Eva Film Production.
Mshikane mikono vizuri na mfumbe macho yenu. Msifumbue macho mpaka pale nitapoambia fumbueni macho. Zingatieni kauli yangu na wala msije mkadharau.
Hey, huku tena. Ah.
Jamani, hapa pameshakuwa pabaya, pameshakuwa hapafai tena kuishi, kwa sababu yule mtoto kila tunachokifanya Sophie anakijua. Sasa kama mtakuwa hamtaki kunisikiliza, sitokuwa na jinsi zaidi ya kuondoka na kuacha peke yenu. Zulfa, sitoweza kukuacha hapa, kwa maana kufanya hivyo ni kukubali kupoteza kwa gharama nafuu sana, na hiyo sitaki, kwa maana nisemacho kwako ni amri, sio ombi ya kupasa kutekeleza.
Jamani, naombeni tukajiandae, kwani akiondoka bila sisi mnajua nini kitakachokipata?
Agnes. Agi.
Abe mama.
Kama nilivyokusimulia,
Baada ya kuhangaika kote, hapo ndipo tulipofikia. Sasa sijui wanangu mna ushauri gani au sijui nini mnakifikiria kuhusu hili swala.
Mama, kama Martha amewapeleka mkajionea hali ile, mi nafikiri mwachane kabisa na ile swala kwa sasa.
Sinamsikia mwenzio anachokishauri. Wewe unasemaje?
Mama, mi nafikiri kuwa ameshatulia na ataachana na hili jambo.
Mama na dada, kwa kuwa mmekataa kushirikiana na mimi, mi niseme sawa, haina shida. Ila kaeni mkijua, si kwa kiangazi wala masika, pia si usiku wala mchana, labda niwe nimezikwa, hii vita ndio itakwisha. Mkiamua kunisaidia sawa, mkiamua kutonisaidia pia sawa, ila nitahakikisha napambana mpaka nijue mwisho wake.
Weda tu.
Unasikia bwana? Mimi nimekuita huku. Umeuona ule ugomvi. Wewe bwana kijana wangu. Ingawa haipasi kukwambia, ila kwa sababu ni kijana wangu nakuamini, itabidi nikwambie. Kule ndiko kunakaa kuna matatizo kidogo yametokea, ingalau wewe hayakuhusu. Sasa nikaona nije na ule ugeni hapa. Sasa wewe kuanzia sasa utalala wawili kwenye chumba kimoja. Kile chumba kingine watalala wale mabinti. Unaona? Na usio na wasiwasi, huwezi kufukuza kwa sababu mimi wewe nimekuamini na muda mrefu nimeangalia nyumba mali zangu hizi. Kwa hiyo nakuamini sana. Nafanya pilika pilika haraka sana iwezekanavyo nimalize nyumba yangu ile. Na nitaimaliza ili tuishi. Sababu sasa hivi wanandoa wanataka kuoa. Unajua tena wanandoa. Nao. Umeona bwana? Kwa hiyo nitafanya haraka nimalize. Sikufukuzi. Kwa sasa nakufukuza kwa sababu wewe ni kijana wangu nakuamini, nataka tuishi mpaka Allah atakapokuchukua. Unaelewa vizuri? Sasa ndio maana nikakuita huku kwa sababu unajua tena wale mabinti hawapaswi kusikia maneno yetu. Na wewe kijana wangu wala hakuna shida. Unaelewa vizuri?
Nimeelewa bosi, kwa hilo usijali, nitakuwa kama bosi.
Au sio? Lakini maana nakupenda, ukiambiwa kitu unaelewa. Sawa?
Zulfa, mbona unaonekana kuwa na hofu na wasiwasi na huko sawa?
Ni kweli na wasiwasi na maisha yetu. Sehemu tulipo hatuko salama.
Tuko salama? Mbona sikuelewi? Hatuko salama kivipi?
Hapa tulipo hatuko salama. Maisha yetu yapo hatarini.
Sio salama kivipi? Maana hapa tulipo tupo kwa mtu aliotutoa katika hatari kubwa.
Ni bora angetuacha kule kule, maana hapa tulipo hakuna usalama kwa usalama wa 100%.
Na hatupo salama kivipi?
Kama mdogo wangu aliweza kunifanyia tukio kubwa kama lile, tena nikiwa naishi naye nyumba moja, atashindwaje kunifanyia tukio lingine zaidi ya lile nikiwa niko mbali na nyumbani?
Zulfa na Jalala, ondoeni shaka, hapa mko sehemu salama. Kakaangu ashindi kuyalinda maisha yenu.
Haya, baadaye.
Mwaiyona mvua, mwaiyona mvua ijayo ni ya mwaka. Mwaiona mvua, mwaiona mvua ijayo ni ya mwaka, ya vuli nada.
Sione mkajimwaga mwaga, wenzenu twala hasara.
Ndio mke. Mimi bwana naelekea shamba. Kabla sijaondoka huko kwenye mihangaiko, kwanza nikaenda kakununulia miogo.
Mihogo tena sio chapati.
Ah, miogo bwana, asili kwa asili.
Sawa, ila kama ni muhogo mimi nataka manga. Yule wa rojorojo yani, yule wa kunyumbulika yule.
Basi kama ni hivyo inabidi niende shamba la bondeni.
Sawa, ila usisahau nazi.
Kuhusu nazi? Ah, miogo na nazi ndio umezie. Mjomba, vipi tena kulikoni? Mbona hivyo? Unawaza nini?
Hafsa na babake wako njiani anarudi, ila kuna mambo haya mawili. Hafsa afe, kama atakubali masharti yangu basi atarudi mzima.
Mjomba, naomba unisikilize kwa umakini sana. Mimi najua una haki ya kuyafanya haya na una uwezo wa kuyafanya haya, lakini hayo maamuzi ni mazito kupita maelezo. Kubwa lilokuwepo, yule Hafsa sio mtubaki kwako, si umenielewa? Kama angekuwa mtubaki, mimi nilikuwa radhi hata nikukuunga mkono kwa namna moja ama nyingine, lakini Hafsa sio mtubaki. Sawa? Nachokuomba, jaribu kupunguza jazba. Mimi niko pamoja na wewe, naomba unisikilize kama mjomba wako, naomba.
Hayo ndiyo maamuzi yangu na hayabadiliki.
Eh?
Habari ndio hiyo.
Naomba sana kama kutakuwa na uwezekano mumkubalie mjomba wangu ili nikakae naye, na kama kutakuwa na dawa za kutumia hapa na pale, kwake si mbali, nitakuja muda wowote nitakiwapo.
Kwa kweli mimi nafikiri ni mapema mno kuondoka kwa sasa, labda mpaka hali itakapotulia, na sio kwa sasa kama unavyotaka wewe Jalala.
Zulfa, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kama ungekuwa wewe ungeridhika, au kwa kuwa huna ndugu wa kukuchukua kama mimi?
Nisikize wewe binti. Unaweza kwenda ila kuwa makini usije kurudi kwa mama yako. Na usimpe taarifa kama upo huku. Sasa kuwa makini na hichi ninachokuambia. Yatakao kukuta safari hii wala hakuna kukusaidia.
Jalala, kuwa makini. Yule mtoto ni mfuasi wa shetani. Kukupata ni kosa moja tu utakalolifanya.
Na kuwa makini na kila neno utakalokuwa unaliongea. La sivyo utakufa.
Mwokozi wangu,
Mwalimu wangu na kiongozi wangu,
punguza hasira,
maana nguvu bila akili
ni sawa na mwizi kuiba kituo cha polisi.
Hafsa mwanangu, tafadhali mama. Hebu chunga hayo maneno yako mwanangu. Acha hayo maneno yako mama, asije akakuzuru wewe kwa hasira huyo. Si unamuona lakini? Muona alivyo hapo. Njoo, njoo mwanangu. Oh.
Baba, kuwa mvumilivu kwa sasa, maana utakayoyaona ni makubwa kuliko haya. Usipokuwa jasiri utakufa au utarukwa na akili.
Kidogo kama utalizia tuongee.
Mzee wangu, hakuna neno wala haina haja ya kuniomba. Unaweza ukazungumza jambo lolote, maana wewe ndiye mtu ninayekutegemea kwa sasa.
Kwanza neno linaloitwa mzee katika maisha yangu kwa sasa nalichukia sana. Na sipendi kulisikia ukitamka tena kutoka katika kinywa chako. Sawa? Zulfa, kuna jambo ambalo nataka nikwambie ambalo itakuwa ni siri yetu kwa sasa mpaka pale itakapohitajika kuwa bayana. Maisha ni mzunguko wenye furaha na huzuni ndani yake, na hutakiwi kukata tamaa wala kukatisha malengo uliyojiwekea. Juzi sio sawa na jana, jana Sio sawa na leo, na leo pia sio sawa na kesho. Ukiyafahamu haya, nitaishi kwenye misingi iliyo sahihi.
Maneno yako nimeyasikia, lakini sijakuelewa hata kidogo.
Yawezekana ukubwa wa nyumba yangu ukawa umepitwa na ukubwa wa maneno yangu niliyokuambia, ila lengo na dhumuni langu nilikuwa namaanisha kwamba
Sasa
salama salama salama.
Ah, vipi mume wangu? Mbona ukuja kunisimamia tena au ndio hiyo njaa? Wala usijali. Niko mitamboni hapa. Chakula muda si mrefu.
Hivi mke wangu, naomba nikuulize. Hivi wewe unachukuliaje mazungumzo ambayo aliyosema Sophie?
Sophie amezungumza maneno mazito mume wangu, mpaka nimeogopa. Ila sasa hivi sio muda wake wa kujadili maneno haya. Subiri mimi nifanye harakati zangu, nikishamaliza tafuta sehemu tukae tuzungumze masuala ya Sophie.
Naomba unisikilize mke wangu. Maneno aliyozungumza Sophie usiachukulie tu kimzaamzaa. Na Sophie wewe unamfahamu. Wakizungumza kitu anamaanisha.
Kweli.
Mimi nashauri ipo haja ya kupigania mimi na wewe tumuokoe au tuyanusuru maisha ya Hafsa na baba yake. Kinyume na hapo, mke wangu, kitakuwa kisasa hapa. Mke,
Unafikiria tutafanyaje? Wifi yangu, pole sana. Najua unaumia sana, ila hupaswi kuweka machungu mengi moyoni mwako. Mwamini Mungu ndio muweza wa kila jambo. Umesikia wifi yangu? Kula kidogo. Kula. Pole wifi yangu. Amini iko siku atarudi. Amini hivyo, iko siku atarudi. Kula wifi yangu, kula. Umesikia? Haya, nyamaza. Usilie.
Unasema Matotola ndio aliomuua mume wako?
Ndiyo. Nami nimeweka nadhiri na hakikisha namuua Matotola na familia yake yote. Sitokubali kumwachia.
Mbona umeweka nadhiri mbaya sana? Na mbona unataka kuua na familia yake yote?
Alivyomuua mume wangu angeniua na mimi. Hapo visasi vingekwisha. Lakini ameniacha mimi, lazima nilipe kisasi. Nami nikimuua Matotola na nikaacha familia yake, nayo itakuja kulipa kisasi. Sasa ni bora nikang'oa mti na mizizi yake yote, hapo visasi vitakwisha.
Hapa ili tuondoe ile wasemaga figisu figisu kule nyumbani. Nataka hapa tuongee kwa makini vizuri. Naomba unijibu sasa jibu langu nilikuomba.
Mimi niseme kuwa hilo halitawezekana. Ni bora ukalifuta mawazoni mwako wazo kama hilo.
Unajua unapaswa ujue kupanda mlima ni kazi, lakini unapaswa ujue kuwa kushuka mlima nako ni kazi ngumu sana kuliko kupanda huo mlima.
Kwangu mimi kupanda mlima ni kazi na kushuka mlima ni kazi pia. Hivyo kwangu vyote ni vigumu sana.
Sawa, inakupasa ujifikirie wewe mwenyewe, lakini pia unapaswa umfikirie na mwenzako.
Mbona inamfikiria na kumjali sana? Au unataka nifanyaje?
Najua umenielewa Zulfa, ila unataka kujifanya kama hujanielewa. Naomba ukubaliane na kile nilichokwambia.
Nimesema sitaki. Sitaki, sitaki!
Sawa. Zulfa, kumbuka mdogo wako anakutafuta wewe na mwenzako. Mimi nimehatarisha maisha yangu kwa ajili yako wewe, lakini kila kitu kwangu unakiona ni bure. Ha? Na kuondoka kwako hapa kwangu ni kwenda kukifuata kifo chako mwenyewe. Sasa uamuzi ni wako, kula au kususa kula.
Ndio dada, vipi?
Kakaangu, nina mengi ya kuongea nanyi, ila nataka tufike nyumbani nile, kisha ndio tuongee kwa kirefu, kwa maana nina njaa mpaka hapa nilipo najisikia kizunguzungu.
Sawa sawa. Basi haina shida.
Wifi yangu, kwanza niseme pole sana kwa mara nyingine. Alafu jambo la busara ni kwamba wewe upumzike ili uweze kutua huo mzigo uliokuwa nao kichwani mwako, kwa sababu pengine ndio unakufanya ukajisikia hivyo unavyojisikia.
Sitaongea jambo la aina yoyote kwa kusikiliza utakavyo. Hivi unajua ni mateso kiasi gani niliyoyapitia kwa sasa?
Basi dada, mimi naomba tusifikie huko. Lakini mke wangu, mambo mengine kwa nini unashindwa kutumia akili? Mtu ameshaainisha eh? Kwa sasa anajisikia vibaya. Hivyo basi mpaka atakapomaliza kula atatuambia. Kwani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi mke? Ah!
Samahani wifi yangu kwa kukukwaza, sikuwa na nia mbaya, ila tatizo langu mimi ni kwa Sofi tu. Sofi bado anaweza kuwa ni tatizo kwa kukuona wewe ukirudi nyumbani ukiwa salama.
Yaani ndio maana muda mwingine nashindwa kukuelewa wewe. Tukilala Sofi, tukiamka Sofi, tukitembea Sofi, tukiongea Sofi, yaani kila kitu Sofi. Yeye nani kwetu? Simuogopi. Nasema simuogopi, yeye sio Mungu kwangu.
Basi dada.
Na kama nyewe mlikuwa mnamuogopa, kwa nini mlinipeleka mzimuni?
Basi dada.
Eh? Kwa nini?
Dada nisikilize mimi.
Ah, niacheni bwana.
Nimesema. Ah! Dada, hivi mke wangu eh? Mimi naamini uliposimama hakuna hapa maganda ya ndizi. Lakini amini usiamini unateleza mazungumzo mengine. Unashindwa hata kutumia akili mke wangu. Kwa nini unapenda sana kuamini hisia zako? Ina maana nafikia hatua leo unathamini sana Sofi kuliko mzimu. Hivi Sofi na mzimu, hata kwa kutumia fikira zako au macho yako au masikio yako kusikia tu tulichokiambiwa kwenye mzimu, kipi unachokiogopa? Na kama unaamini kabisa ni mzimu, kwa nini unamchukua chukua Sofi mara kidogo Sofi? Nisikilize nikwambie, huyu mimi dada yangu. Sawa, na kama dada yangu anapoteseka mimi naumia. Mimi sijawahi kupiga hata siku moja. Nakwambia mke wangu, lakini mambo unaonifanyia haya, nitakuja kukupiga mke. Hebu tangulia nyumbani huko.
Sharti la kunipa kwanza nguvu ndipo tufunge ndoa.
Nangwa sigare boy baba, nangwa sigare, nangwa ukae, nangwa sigare boy baba. Nangwa ukae, nangwa sigare boy baba, nangwa sigare, nangwa ukae, nangwa sigare boy baba, nangwa sigare, nangwa ukae. Nangwa ukae.
Basi tena.
Dada, kama tunavutana vutana bila kushirikishana jamani, tumekuwa kama wavete. Tuambiane basi. Eh?
Msafara wetu umetawaliwa na mauzauza mengi sana, hivyo tunatakiwa kuwa makini, vinginevyo ni kuwapa ushindi maadui zetu mapema, na sipo tayari hili litokee.
Kwa sisi tumemkosea nini Mungu jamani? Eh? Mbona tunaandamwa hivi jamani? Au mimi nimelala na bundi mimi, nimelala na bundi. Mpaka tunaandamwa kiasi hichi. Ah.
Baba, alichozungumza shangazi ndiyo dira yetu, hivyo maneno yako hayana nafasi kwa sasa. Tukaze mioyo ili tujinusuru.
Sawa, mimi najikaza, mjikazeni.
Mama, pole na kazi.
Asante, umekuja kunisaidia?
Hizi kazi mimi mama sifanyi. Mama, sasa tunafanyeje? Maana lilishakuwa tatizo kwa sasa na linahitaji kuchukua hatua za haraka. La sivyo tatizo litakuwa kubwa tu.
Kiukweli mpaka sasa hata sijui nini kifanyike ili kuyaokoa maisha ya mwanangu.
Mama, damu ni nzito kuliko maji. Inabidi tukubaliana kile anachokitaka na tujitahidi kumpa ushirikiano kweli kwenye hili.
Hilo ndilo tatizo ninaloliogopa kwa sasa. Hakumbuki nini kilichotokea kwa yule mganga. Ikiwa yeye ndio vile, na je sisi maamuma kwetu itakuwaje?
Siku zote unaambiwa mwenzako akinyoa za kwako tia maji. Lakini sasa inabidi tukubaliane. Tusimsaidie ili tuone nini kitakachomkuta, au tumsaidie ili tuone nini kitakachotukuta mimi, wewe na yeye.
Tunapaswa kuwa makini kwa kila hatua tunaipiga mbele yetu. Tunaenda katika vita, lakini mwenzetu amejiandaa vizuri kwa mapambano na kila aina ya mitego iko mbele yetu.
Unaposema mitego unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Baba, ni kwamba Sofi atakuwa ametuwekea kila aina ya uchawi ili mradi tusifike salama. Hivyo kila hatua kwetu ni changamoto.
Sasa kama ndo hivyo, si bora basi tutumie tu ile njia ambayo tulikuja nayo ile. Tunafumba macho kedegwe, tunakuja kuzinduka tumeshafika.
Katika njia mbaya ambayo hatupaswi kuitumia kwa sasa ni hii, maana anaweza akatutungua angani na kupona kwetu ikawa ni bahati nasibu.
Baba, njia tulopitia ndio tutakayorudia, japokuwa kutakuwa na tofauti japo kidogo.
Ni vipi nyie? Mbona mnaninusa? Mimi nanuka mimi. Tumepita wote huko na mijacho.